Habari watu wa Mungu, karibuni tena kwenye siku nyingine ambapo tutakwenda kujifunza ukweli mwingine, na tunaelezwa kwenye kile kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 490. Ellen anasema kwamba matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya umuhimu sana. Ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Sasa hukumu inafanyika katika patakatifu pa mbinguni. Kazi hii imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi. Mapema mno hakuna ajuaye ni mapema kiasi gani itafanyika kwenye kesi za walio hai. Nasema Ellen kwamba maisha yetu yatachunguzwa mbele za Mungu atishaye katika wakati huu zaidi ya wakati mwingine wowote. Inampasa kila mtu kujali na kuzingatia kabisa onyo la Mwokozi: kesheni na kuomba, kwa maana hamjui ni muda gani, katika Marko 13:33. Walakini usipokesha nitakuja kwako kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Ellen White anaeleza wazi ya kwamba matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho, anasema ni ya muhimu sana. Kumbe kwenye hii kazi ya upatanisho inayoendelea leo katika patakatifu pa patakatifu kule juu mbinguni, ambao kazi hii ilianza ule mwaka 1844, Ellen anasema kwamba hii kazi inayoendelea, matukio yote haya, anasema ni ya muhimu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu katika matukio haya yataandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na yataandaa watu kwa ajili ya mapigo saba ya mwisho. Hivyo matukio haya wapendwa, ni ya muhimu sana. Kinasema kwamba ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo haya matukio, wachache sana, ni wachache sana ambao wanajifunza hizi kweli, kwa sababu ukweli wote uko katika patakatifu pa patakatifu. Hata njia za Bwana ziko wapi? Ziko katika patakatifu pa patakatifu. Hivyo wito wa Mungu ni kwamba ni lazima sasa, wapendwa, tuamke na tuishughulishe sana matukio haya ambayo yanahusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho, kazi ambayo Kristo anaendelea nayo katika mahakama ya kule mbinguni akifanya hukumu ya upelelezi. Nafahamu ilianza kwa wafu. Somo tulilopita tujifunza kwamba ilianza kwa wafu. Nasema nabii wa Mungu, hatujui ni mapema kiasi gani itaingia kwa walio hai, lakini dalili ya kwamba hii hukumu ya upelelezi inaanza kwa walio hai ni movement ya Sunday Law, ni vuguvugu la sheria ya Jumapili ambalo hivi sasa linatengeneza njia yake gizani. Mambo yote yako wazi, ni watu wa Mungu wanapaswa kuwa tayari kwa matukio ambayo yapo karibu, matukio ambayo yatupeleka kwenye kufungwa kwa historia ya ulimwengu wetu huu ambao wengi wanaopenda sana na hawako tayari kujitoa kafara kwa ajili ya kufia huu ulimwengu. Na somo letu la leo wapendwa, silaha ya shetani kwa Sabato katika siku hizi za mwisho. Hilo ndilo somo ambalo leo tutatembea nalo liweze kutufundisha ni namna gani ya kuamka na namna gani watu wa Mungu ya kujifunza kweli, na hii kweli iweze kutusaidia na kusaidia wengine kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Kwa sababu kweli hii wapendwa, kama hatutajifunza tutakutwa hatujajiandaa. Kuna wakati mwingi sasa watu wameshindwa kuipokea hii kweli kwa sababu shetani ameleta vikwazo ambavyo watu wa Mungu wameshindwa kuipokea hii kweli. Leo tunakwenda kuangalia ni silaha gani shetani ambayo anaitumia kuzuia watu wa Mungu wasiweze kuitambua kweli, wasiweze kuelewa hii kweli ambayo inaokoa. Na kabla ya kuanza somo letu wapendwa, ni penda nikusihi una tafakari kwako na kwangu tunapoingia kwenye ibada fupi sana ya maombi, kusudi tuweze tukatembea hili somo ambalo litatusaidia na kusaidia wengine kujiandaa kwa ajili ya marejeo yake Kristo, ambapo dalili zote zinaonesha kwamba mfalme wa utukufu anakuja katika ulimwengu huu. Karibu sana mpendwa kwenye tafakari ya maombi katika hii siku leo. Karibu sana. Basi wapendwa, tuweze kuomba.
Rafiki yetu na baba yetu mwema, Mungu uliumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, inatosha kusema ya kwamba jina lako Baba lihimidiwe sana. Hatuna Mungu mwingine anayejua kuokoa, hatuna Mungu mwingine anayejua maisha na hatima ya kila mwanadamu, hakuna Mungu mwingine anaotangaza mwisho kutoka mwanzo zaidi yako wewe Yahweh, zaidi yako wewe Jehova. Baba mbinguni, katika masaa haya tunatamani kurudisha sifa zetu kwako, japo muumbaji hatuwezi kurudisha sifa kulingana kina cha upendo ambao umetupatia. Kuna wakati Jehova tunaweza kurudisha sifa zikawa vilema, lakini Baba, pokea sifa hizo katika masaa haya. Tambua Jehova ya kwamba tunahitaji neema yako ili kusudi tuweze kukuabudu katika saa za kufunga historia ya ulimwengu huu. Hivyo Baba mbinguni, tunahitaji sana rehema zako katika masaa haya, na utukubali kwa sisi wa dhambi na ukosefu, utukubali, usafishe dhambi zetu na maovu yetu. Lakini hitaji letu kubwa kati yangu na mtazamaji na msikilizaji Yesu Kristo ni ushindi dhidi ya kila dhambi kabla hatujachelewa. Sababu kwenye Mathayo 5:48 anasema kwamba mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na huu kamilifu muumbaji unawezekana tu kama tutavikwa haki ya Kristo. Huu kamilifu Jehova unawezekana tu kama tutaungana, kutakuwa na muunganiko kati ya ubinadamu na uungu, ambao muunganiko huu unaweza kumfanya mwanadamu aweze kushinda dhambi za kila wazo, za kila tendo, za kutazama na kusikia, zote zitakuwa zimeshindwa endapo tu ubinadamu na uungu utaungana. Na muunganiko kati ya binadamu na uungu unahitaji muda, unatakiwa muda mwanadamu utoe kwa ajili ya kutafakari wewe. Na hivyo katika masaa ya muumbaji tumeamua kutoa muda huu tuweze kutafakari, tuweze kujua mapenzi yako ni yapi, hasa katika wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Sasa muumbaji wetu, tuna kuomba uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Malaika zako walinzi wapande na kushuka wakihudumia na nasi katika wakati huu. Roho wako Mtakatifu aliye kufundisha akatufundishe katika masaa haya. Imani yangu ni kwamba Baba mbinguni umesikia ombi hili na kwa imani utatenda na kuzidi. Tunaomba kupitia Kristo mwanao. Amen. Asante watu wa Mungu. Mwanasa ukurasa wa 23 paragrafu ya pili. Ellen anasema hivi: hatari ya siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Ellen anasema kwamba hatari ya siku za mwisho, wapendwa, iko mbele yetu. Nasema na kazi yetu kubwa inapaswa ni kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Ziko hatari nyingi sana wapendwa, katika saa hizi za kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Shetani ameandaa silaha ambazo zitawafanya watu wasitambue ya kwamba wako katika wakati wa mwisho. Na Kristo alionya akamwambia kwamba wakeshe, sema ole atakayekutwa analewa, ole atakayekutwa na ulafi. Kristo aliwahi kuwaonya kwamba watoto wake wawe ni watu ambao watakesha wakiomba, wakijiepusha na ulevi, wakijiepusha na ulafi wa dunia hii. Hivyo Ellen White anasema kwamba kazi yetu kubwa iwe kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Anasema Ellen, matukio nyeti yaliyofunuliwa katika unabii yasije kuachwa bila kusemwa. Matukio nyeti yale muhimu ambayo unabii imegusa yasiachwe bila kusemwa. Watu wetu wangekuwa wameamka kidogo kama wangejua jinsi matukio yalivyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo yalivyokaribia. Kungekuwa na uamsho katika makanisa yetu na watu wengi zaidi wangeamini ujumbe. Watu wengi zaidi wangeamini ujumbe. Swali, kwa nini leo watu wengi kwenye makanisa yetu Hawaamini ujumbe. Kuna siri kubwa mno ambayo wapendwa ipo kwenye kuamini huu ujumbe. Idadi kubwa ya watu ujumbe unapopelekwa wanainuka na kuupinga, hawako tayari kuamini ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu hawajaambiwa juu ya hatari waliomo. Leo tunakwenda kuangalia hizo silaha ambazo tusipotambua silaha za shetani, kama tusipotambua hatuwezi kujua kwamba tupo ndani ya hatari, ambayo hatari wapendwa itakwenda kuangamiza watu katika usingizi wa kiroho. Sema hatuna muda kupoteza. Yaani anasema hivyo, fundisheni kanuni mpya na mtoe ukweli wa moja kwa moja kwa wingi. Utakuwa kama upanga ukatao, kama upanga ukatao kuwili. Lakini msio wepesi kuchukua msimamo wa ushindani. Wakati mwingine tunapaswa kutulia na kuona wokovu wa Mungu. Acheni kitabu cha Daniel kinene, acheni kitabu cha Ufunuo kinene na kueleza ukweli, lakini katika hatua yoyote ya ukweli inapotolewa, mwinueni Yesu kama kitovu cha matumaini yote, shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Katika mambo yote Maranatha, ukurasa wa 23 paragrafu ya pili, Ellen anasema kwamba tunapohubiri haya mambo lazima tumuinue Yesu Kristo na haki yake. Ni lazima watu wamtazame Kristo, tuwasogezee Kristo ambaye yeye ndiye anaweza kutuonesha hatari tuliyomo katika hizi siku za mwisho. Huyo pekee ndiye ambaye anaweza kutuondoa kwenye hizo hatari, kwenye hizo silaha za shetani ambazo ameziandaa na malaika zake kwa ajili ya kumdidimiza mwanadamu kwenye dhambi. Kristo ndiye pekee anayeweza kutushika mkono na kutusimamisha. Hivyo katika masomo yetu yote tutamwinua Yesu Kristo kama haki yetu, tutamwinua Yesu Kristo kama atakasaye, tutamwinua Yesu na sheria yake. Yeye ndiye ambaye hutuhesabia haki, yani justification by faith. Huyo Kristo ndiye ambaye hutuhesabia haki. Na watu wa Mungu, tunapoendelea katika hili somo, tutakwenda kujifunza ya kwamba shetani amepanga mambo ambayo watoto wa Mungu kama hawatotambua kweli kwao kamwe haitashika mizizi, haitashika mizizi. Na Ellen, kitabu cha Counsel of the Church ukurasa wa 101 paragrafu ya 6, Ellen anasema hivi: shetani anauteka ulimwengu nyara kwa njia ya kutumia pombe na tumbaku, majani ya chai na kahawa, akili Mungu alizozitoa ambazo zinapaswa kuwekwa safi bila kizuizi hupotoshwa kwa kutumia vitu vinavyozimua nguvu mwilini. Ubongo hauwezi tena kupambanua vizuri mema na mabaya. Nasema adui hutawala. Mwanadamu ameuza akili zake kwa kila ambacho humfanya kuwa mwenye wazimu, hajui kitu kilicho halali. Kumbe wapendwa, pambano analopambana shetani, silaha ambayo shetani anaitumia ni kuhakikisha ubongo wa mwanadamu hawazi yaliyo mema. Kwa kutumia nini? Anasema kwa kutumia tumbako, amesema kwa kutumia pombe, kwa kutumia majani ya chai na kahawa. Hivi ni mifano ya vitu ambavyo shetani huvitumia. Sasa leo twende tukatazame kitu ambacho shetani amekusudia kukitumia kwa mwanadamu ili kusudi kiweze kumpumbaza akili, hata kweli inapotolewa asiweze kamwe kuipokea. Kitabu hiki cha Counsel for the Church ukurasa huu wa 101 paragrafu ya 5, shetani aliwahi kufanya kikao na malaika zake, na baada ya kufanya kikao akawapa muda malaika zake akiwauliza, tutafanya nini kusudi tuweze kumfanya mwanadamu asifahamu na kutilia maanani maagizo ya Mungu, sheria ya Mungu. Malaika za shetani wakaeleza mbinu ambazo wangezitumia. Baada ya kueleza, shetani akaja na mpango mkakati ya kwamba iko njia ambayo yangeitumia ambayo ingefanya kweli mwanadamu Asiweze kutambua kati ya wema na ubaya, asiweze kutambua kipi kitakatifu na kisicho kitakatifu, asiweze kutambua kwamba huu ni ukweli na huu si ukweli, asiweze kutambua, achanganye kati ya ukweli na uongo. Hivyo mbinu ya shetani ambayo, wapendwa, aliamua kuichagua ni hii. Kitabu cha Counsel for the Church ukurasa wa 101 paragrafu ya 5, Ellen anasema hivi: Shetani aliwakusanya malaika wabaya pamoja kutafuta njia ya kufanya uovu mkubwa iwezekanavyo kwa wanadamu. Nasema kwamba mashauri yakatolewa moja moja mpaka mwishowe shetani mwenyewe akafikiri njia. Kwa mashauri yalitolewa, huyu alisimama akasema mimi nitafanya hivi, huyu akasema mimi nitafanya hivi. Baadaye shetani mwenyewe akasimama akasema kwamba iko njia, na njia hii ni ipi? Sikiliza mpendwa. Akapenda kuyatoa matunda ya mzabibu. Cha kwanza hicho, njia hiyo shetani ambayo alitumia, akasema akapenda kuyatoa matunda ya mzabibu, cha kwanza, pia ngano na vitu vingine vilivyotolewa na Mungu kama chakula. Kumbe shetani anasema kwamba akapenda kuyatoa matunda. Tunafahamu matunda ya mizabibu, tunafahamu kwamba yapo, yanapatikana kila sehemu, sehemu ambazo nalimwa. Anasema pia ngano na ngano, hivi ni vyakula, anasema na vitu vingine vilivyotolewa na Mungu kama chakula. Kumbe mpango wa shetani ilikuwa ni kuvitumia vitu ambavyo vimetolewa na Mungu kwa ajili ya chakula. Lengo nini? Anasema kwamba na kuvigeuza viwe sumu ambayo ingeuharibu uwezo wa mwanadamu wa mwili, cha kwanza, akili, kingine na tabia ya moyoni. Na hivyo atazishinda akili za kupambanua mema na mabaya, hata shetani apate kutawala kabisa. Kumbe mpango wa shetani ilikuwa ni kutumia mazao ambayo Mungu ameyatoa, ilikuwa ni kutumia ngano Mungu ambayo ameitoa, ilikuwa ni kutumia matunda ambayo Mungu ameyatoa, ili kusudi ayabadilishe yawe sumu. Nasema kwamba hii ingeliweza kuharibu akili za mwanadamu, ingeweza kuharibu mwili wa mwanadamu, ingeweza kuharibu tabia ya moyo. Nasema hivyo atazishinda akili za kupambanua mema na mabaya, hata shetani apate kutawala kabisa. Kumbe silaha ya shetani kwa Waadventista, kwa watu wa Mungu katika saa hizi za kufunga historia ya ulimwengu ni katika ulaji, ni katika chakula. Hiyo ndio silaha ambayo shetani anaitumia na amepanga kuitumia na amekwisha kuitumia. Kupitia silaha hii watu hawawezi kupambanua kati ya mema na mabaya. Nasema atatumia hayo hayo mazao ambayo Mungu ameyatoa kama chakula, naona atayabadili yawe sumu, na sumu hii wapendwa, kama wanadamu itawapata, watashindwa kupambanua kati ya mema na mabaya. Swali langu na lako, hiyo sumu ambayo shetani alipanga kuitumia ni ipi? Hiyo silaha ambayo shetani amepanga kuitumia kwa wanadamu ili kusudi wasiweze kupambanua kati ya mema mabaya ni ipi? Biblia inasema kwamba kwa mvuto wa pombe watu huweza kufanya makosa ya uhalifu wa sheria ya kila namna. Kumbe silaha ambayo shetani alikuwa amekusudia, nasema kwamba ni liquor au ni pombe. Nasema kwamba watu huweza kufanya makosa na uhalifu wa sheria ya kila namna. Kumbe mpango wa shetani ni kuvitumia vyakula vya Mungu kubadilishwa viwe sumu, na hiyo sumu ambayo inazungumzwa hapo wapendwa ni nini? Ni pombe, kilevi. Anasema kwamba kwa njia ya tamaa ya chakula iliyopotoka walimwengu huharibiwa kwa kuwaongoza kunywa kileo. Shetani huweza kuwafanya wazidi kupungua kwenye mizani. Kumbe kwa kutumia chakula shetani huwapotosha wanadamu mpaka wafikie viwango vya kupungua kwenye nini? Kwenye mizani. Swali langu ni hili: kwa wengi Wanaweza wakajiuliza, sasa hili somo mbona mimi sio mlevi? Kwa nini somo hili limekuja huku? Mimi ni Mkristo, wala sijawahi kunywa pombe, wala sijawahi kutumia pombe. Swali lako na langu leo ni hili: je, ni kweli hatujawahi kutumia pombe? Je, ni kweli hatutumii pombe? Kumbuka shetani alisema kwamba kwa kutumia zabibu, kwa kutumia ngano na vitu vingine vitolewavyo kama chakula, anasema angelivitumia sawa kutia sumu, halafu hiyo sumu ingelimfanya wanadamu azolote na kushindwa kupambanua kati ya mema na mabaya. Swali ni kwa namna gani shetani ameweza kubadilisha matunda, vyakula, ngano, zabibu kuwa sumu, kuwa pombe? Na hiyo pombe tumeambiwa na tumeambiwa kwamba hiyo silaha ni pombe. Ni kwa namna gani wanadamu amewafanya wawe walevi? Tukishatambua hiyo sumu, wapendwa, tutatambua siri ya silaha ya shetani kwa watu wa Mungu ni ipi, na tutafanya matengenezo ikusudi, wapendwa, tuweze kujua na tuweze kuwa na utambuzi kati ya mema na mabaya. La sivyo, wapendwa, hatutajua. Ndio maana leo kweli zinapohubiriwa wengi wamekuwa wakiamka kuzipiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila ambacho shetani amekiweka kama sumu kinapingana na kweli ya Mungu. Sema kwamba naweza uliza ni watu wangapi leo tunatumia pombe? Tunaweza jibu kwa hakuna sababu, sisi ni Wakristo. Lakini ngoja tuangalie, utagundua kuwa wengi wetu tu walevi, hivyo haiwezekani tukaelewa mambo ya kiroho yanayotolewa. Je, nini kiliingizwa kwenye ngano? Nini kikiingizwa kwenye ngano, kwenye zabibu na matunda mengine kinakuwa sumu? Tutapata kujua silaha ya shetani ni nini. Tutafahamu, tutajua silaha ya shetani nini. Tukijua tu kitu gani ambacho kwenye ngano kinapoingizwa kinafanya ngano iwe sumu. Kitu gani ambacho kikiingizwa kwenye zabibu kinafanya zabibu iwe sumu. Kitu gani ambacho kikiingizwa kwa matunda mengine kinafanya matunda yale yawe sumu. Kama tutatambua, tutajua silaha ya shetani kwa watu wa Mungu ni ipi. Naomba tutazame mchakato wa pombe. Pombe hutengenezwa kitaalamu kwa process inayoitwa fermentation. Na fermentation mara nyingi huwa wanachukua sugar, ambapo sugar, sukari ni mazao yote ambayo yanazalisha sukari. Kwa mfano ngano, unaona, kwa mfano mahindi na vitu vingine vyote ambavyo huzalisha sukari. Kwa hiyo fermentation au namna ambavyo pombe hutengenezwa ni mazao hayo ya ngano au sukari au nafaka ukijumlisha na kitu kinaitwa yeast. Na yeast, tumelewana, inakwenda kuzalisha carbon dioxide pamoja, wapendwa, na alcohol. Kumbe ngano ukijumlisha na yeast unapata hewa ya carbon dioxide pamoja na pombe. Swali, kipi ambacho kimeongezwa kwenye ngano au kwenye sukari kikazalisha pombe na hewa chafu ya carbon dioxide? Utagundua kwamba ni kitu kinachoitwa yeast. Na yeast kwa Kiswahili nini? Ni hamira. Kumbe sumu ambayo shetani, wapendwa, amekusudia iweze kutolewa kwa watu wa Mungu, ambapo itabadilisha vyakula, matunda viwe sumu, ni nini wapendwa? Ni yeast. Kivipi? Tunatuona yeast ukisoma kwenye dictionary ni chachu, na chachu hii Kiswahili nini? Tunaita ni amila. Na hawa yeast ni nini? Hawa yeast, mpendwa, ni wadudu wanaitwa eukaryotic. Sawa? Hawa ni viumbe hai ambao viumbe hai hawa wapendwa, wanapowekwa kwenye ngano, wanapowekwa kwenye mazao na kuchanganywa, kinachofanya unga wa ngano umuke, kinachofanya pombe imuke ni kwa sababu wale viumbe huwa wanakula sukari. Na baada ya kula ile sukari, wapendwa, kinachotokea kama mazao Huwa anatoa hewa chafu ya carbon dioxide, pia huwa anatoa na pombe. Kumbe hiyo hewa ya carbon dioxide pamoja na alcohol ndiyo byproduct, ndio end product za nini? Ndio end product za muunganiko kati ya ngano na nini na yeast. Kumbe shetani alichokusudia wapendwa, kitumiwe kwenye vyakula ili kusudi kiweze kubadili chakula na kuwa sumu, ni matumizi ya yeast, ni matumizi ya hamira. Swali, wangapi ambao huwa tunatumia hamira katika vyakula vyetu? Utagundua kwamba wengi wetu ni walevi japo hatufahamu. Mahitaji ya kupika mkate. Ukiwa na mkate wapendwa, pia lazima uwe na unga wa ngano, lazima uwe na hamira, maji, uwe na jiko au sehemu yenye moto, uwe na mafuta, uwe na sukari, chumvi na chombo cha kukandia mkate. Hata tunapoandaa mandazi, sijui mkate, vyote hivyo wapendwa, huwa lazima tuwe na hamira. Kazi ya hamira nini? Ni kuchachua kile chakula. Na madhara yake, madhara ya hamira wapendwa, ndiyo shetani amekusudia watu wasiweze kuitambua kweli, sababu amila inapoingia kwenye chakula wapendwa, huzalisha matokeo ya carbon dioxide pamoja na alcohol, ambayo hii ni sumu ambayo huenda kuathiri ubongo na watu hawataweza kutambua kati ya jema na mabaya. Ndio maana leo hii ukweli unapohubiriwa, idadi kubwa ya watu huibuka na kuipinga ukweli. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, ya uwepo wa amila katika akili zao, uwepo wa yeasti ambao mara kwa mara huwa tunawatumia kwenye chakula. Tunasema kwamba sisi sio walevi, lakini wapendwa, kila siku tumekuwa tukitumia vilevi. Nini maana ya amila? Sema hivi, amila ni dawa ya ungaunga au chenga chenga inayowekwa kwenye unga uliokandwa ili uvimbe au uwe mchachu na hatimaye chakula kama mkate, pizza, andazi, kitumbua na kadhalika kipendeze zaidi. Pia hutumiwa katika mchakato wa kuchachua wanga kuwa vinywaji vya pombe kama bia. Kumbe yule ambaye anakunywa bia, mpendwa, njia ya kutengeneza bia ni ile ile inayotumika kutengeneza mkate. Ndiyo hiyo ambayo hutumika kutengeneza kitumbua, ndiyo hiyo hiyo ambayo hutumika kutengeneza pizza, ndiyo hiyo hiyo ambayo hutumika kutengeneza mandazi na vyakula vingine kama hivyo ambavyo hutumia amila. Hivyo pendwa, shetani amekusudia kuwaswaga watu wote, hasa kwenye wakati wa mwisho, kupitia ulaji, wasiweze kutambua kweli nini, wasiweze kuelewa kweli, ili kusudi wapendwa, litakapokuja jaribu la mwisho, jaribu la sheria Jumapili, wengi watakuwa upande wa mnyama na wengi wanakwenda kumwabudu mnyama, kwa sababu akili zao haziwezi kuchanganua kati ya mema na mabaya. Kwa nini? Amila wapendwa, inapoingia ndani ya mwili huwa inakwenda kuasi moja kwa moja mfumo wa fahamu, huasi pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Amila huasili, hushusha kinga za mwili. Hivyo wapendwa, kwa watu ambao hutumia hivi vyakula taratibu huwa wanapungua katika hali ya maamuzi na hawawezi wakaamua kutafuta ukweli. Counsel of the Church ukurasa wa 101 paragrafu ya kwanza, Ellen inasema hivi: mishipa ya fahamu ya ubongo ambayo hupeleka habari mwili mzima. Tunafahamu mishipa ya fahamu inaanzia kwenye ubongo, inashuka mpaka kwenye uti wa mgongo mpaka chini kabisa kwenye unyayo. Nasema kwamba kupitia hiyo mishipa ya fahamu, nasema kwamba ndiyo njia tu ambayo kwayo Mungu aweza kupeleka habari kwa mwanadamu na kuyabadili maisha yake ya moyoni kwa undani. Kumbe kupitia hii mishipa ya fahamu ndiyo ambayo Mungu hutumia kuwasiliana na mwanadamu. Ukweli unapotolewa, hii mishipa ndiyo ambayo hupokea huo ukweli na kukonvert kusudi mtu aweze kubadilika kuwa mcha Mungu. Na target ya shetani wapendwa, kwa kutumia hiki kilevi ambayo hii sumu ambayo wanadamu tunaitumia katika maisha yetu, inakwenda kulemaza mishipa ya fahamu. Hata neno la Mungu linapotolewa, Wengi hawapo tayari, wengi hawatakuwa tayari kulipokea. Ndicho ambacho kinatendeka, ndicho ambacho anakifanya shetani sana, ili kusudi aweze kudhorotesha maamuzi ya wanadamu. Sema kwamba lolote linalozuia mwendo wa upesi mno katika mishipa ya fahamu hupunguza nguvu na uwezo wa maana. Kumbe lolote linalozuia mwendo wa upesi, ile transmission ya zile nerve impulse, ile kusafirishwa kwa umeme kwenye mishipa ya fahamu, lolote ambalo linaweza kuzuia, nasema kwamba hupunguza nguvu na uwezo wa maana. Yeast inafanyaje? Amila inafanya nini? Amila inakwenda moja kwa moja kupunguza, sababu ile ni pombe, inatengeneza, inazalisha pombe, inakwenda moja kwa moja kupunguza nguvu na uwezo katika mishipa ya fahamu. Nasema kwamba na matokeo yake ya baadaye ni kuzidhoofisha akili za moyoni. Anapozungumza moyoni nini? Ni akili, wapendwa. Kumbe baadaye anadhoofisha nini? Akili, anadhoofisha maamuzi, na mtu hawezi kuamua kati ya jema au baya. Ndiyo maana leo tuna Waadventista wa Sabato wengi ambao hawawezi kutenda jema, hawana uwezo wa kuchagua jema zaidi ya baya, kwa sababu uwezo wao wa kureason, uwezo wao wa kufikiria kwamba hiki kitu ni kibaya au ni kizuri umeshakuwa corrupted. Hawawezi kuwaza jema au baya. Tutazame madhara ya amila hasa kwenye mwili. Nimejaribu kuonesha baadhi ya madhara ya amila kwenye mwili. Anasema hivi: yeast can affect the nervous system in numbers of ways including. Namba moja, anasema kwamba hawa yeast wanaweza kudhoofisha au wanaweza kuleta shida kwenye mfumo wa fahamu katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza, central nervous system depressant. Yani amila ni agent ambaye anapunguza, sawa, ufanisi wa nini? Wa mfumo wa fahamu. Na mfumo wa fahamu hujumlisha nini? Ubongo, zile nyaya ambazo zinasafirisha taarifa kutoka sehemu moja au sehemu nyingine, pamoja na uti wa mgongo, vitu hivyo. Anasema kwamba yeast produce toxin, sawa, inazalisha nini? Sumu. Tumeelewana? Include ethanol. Ethanol nini? Ni pombe, ikijumlisha pombe which can depress, ambapo inaweza ikapunguza nini? Ufanisi wa mfumo wa fahamu ambao ni central nervous system. Kwa hiyo mtu kama amepata hii kitu, mtu kama anatumia hii yeast, wapendwa, hata mhubiri ahubiri namna gani, huyu mtu hawezi kuelewa. Huyu mtu hatakuwa tayari kupokea ukweli, otherwise atainuka na kupinga ukweli. Ndio maana leo watu wa Mungu wanapoambiwa sheria ya Jumapili, wapendwa, mbona inatengeneza njia zake gizani, ukaambia haya mambo yalishaandikwa zamani, bado muda wake bado, huku movement iko mbele yetu. Watu wanaambiwa Kristo anarejea, wanaambiwa tuko kwenye hukumu ya upelelezi. Watu hata hawana hizo habari. Watu motive yao ni kuupenda ulimwengu. Sasa kama central nervous system inakuwa depressed, ili kusudi iweze kuamshwa inafanywaje? Ndio maana sasa watu wanajitahidi kutafuta maburudisho, kutafuta vitu ambavyo vitawaamsha, itaamsha central nervous system. Na central nervous system ikiamshwa inazalisha homoni. Homoni nyingi zinazalishwa. Ziko homoni za dopamine, ziko serotonin ambazo mtu kila wakati anakuwa na furaha, lakini hiyo furaha haitokani na kumwamini Kristo, ila inatokana na mivuto yake shetani. Ndio maana leo hii tuna washabiki wengi wa mpira ndani ya kanisa. Ndio maana leo hii tuna washabiki wengi wa klabu ndani ya kanisa. Ndio maana hii, wapendwa, watu hawako tayari. Yaani kweli inapofundishwa mtu ni kusinzia tu, watu ni kusinzia tu. Kwa nini? Kwa sababu yeast imeshafanya kazi ya kuzalisha pombe. Kwa hiyo central nervous system iko depressed.
Na shida nyingine ya yeast au amila ni migraine attack, kipanda uso. Wengi walalamika kipanda uso, kipanda uso. Sema some yeast produce containing tyramine which can trigger migraine to some people. Kuzalisha hiyo product Tyramine ambayo wapendwa, inafanyaje? Husababisha migraine, kichwa cha mbele, kipanda uso. Lakini pia Candida central nervous system infection. Kingine wapendwa, ni madhara na maambukizi, sababu yeast ni fungus. Sasa unapoingiza fungus ndani ya mwili, matokeo yake nini? Maanake wale fungus mpendwa, wanapoingia wanashusha kinga ya mwili. Anasema kwamba Candida albicans can cause central nervous system infection. Maambukizi ya nini? Maambukizi ya mfumo wa fahamu, including ikijumlisha cerebral abscess, majipu kwenye nini? Kwenye ubongo. Kingine meningitis, ugonjwa uti wa mgongo. Kingine and cerebral micro abscess, sawa na majipu au vijipu vidogo vidogo kwenye ubongo. Sasa kama mtu ana majipu kwenye ubongo, atawaza kweli ipasavyo? Huyu mtu ndio chanzo cha nini? Cha degedege na mambo mengine ambayo inapunguza ufanisi wa kuyashika mambo ya Mungu. Hii ndiyo silaha ya mwisho ambayo shetani anaitumia, ulaji ndio shetani anaitumia kwa ajili ya kuzorotesha hali ya kiroho ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni walaji wa mandazi, walaji wa vitumbua. Nasema kwamba hawanywi bia, lakini kumbe wanakunywa bia, wanakunywa pombe pasipo wao kufahamu. Kingine nasema kwamba yeast can also affect the body in other ways including, imeandika moja, digestive issues. Kumbuka chakula tulacho ndicho ambacho hutufanya tuwe na afya njema hata kumtumikia Mungu. Shetani pambano lake wapendwa ni kati ya wema na nini? Na ubaya. Na shetani anapambana na akili ya mwanadamu. Kama mwanadamu atakuwa na changamoto kwenye mfumo wa fahamu, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, huyu mtu sidhani kama atakuwa na ubongo ulio sahihi. Sidhani huyu mtu kama atawaza ilivyo sahihi. Anasema kwamba yeast can overproduce, anasema can overproduce in the small intestine which can interfere with the protein digestion and amino acid absorption. Inapunguza wapendwa, Digestion ya nini? Ya protini, sawa na kufyonzwa kwa zile product za mwisho za protini ambazo huitwa nini? Huitwa amino acid. Huyu mtu wapendwa, hawezi kuwa na siha, hawezi kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Ukitaka ugundue kuwa amila ni silaha ambayo anaitumia shetani, Mungu alizuia kabisa chachu kwa watu wake, alizuia kabisa matumizi haya ya chachu toka mwanzo, alizuia. Hebu tuone wapendwa, kitabu cha Kutoka kiko wazi. Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipoanza kufundishwa Mungu anataka nini, kitu ambacho walizuiwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni matumizi ya amila. Kutoka 12 mstari wa 19. Sikiliza mpendwa, Mungu yuko serious, anafahamu akili ya wanadamu inahitaji nini. Kwa hiyo Mungu anafahamu, shetani pia naye anafahamu. Amekuwepo kwenye pambano kati ya wema na uovu kwa takriban miaka 6,000 sasa. Kwa hiyo anajua mpatie nini mwanadamu isikusudi kweli inapotolewa asiweze kuikubali. 12 mstari ule wa 19, maandiko matakatifu wanasema hivi: muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyoitwa chachu, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli, ikiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Walizuiwa hata wageni. Israeli waliambiwa chachu ilikuwa haitakiwi kabisa. Anasema hivi 20, msile kitu chochote kilichochachwa, kilichotumiwa, kilichowekwa amila, kilichowekwa yisti, Mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Waadventista, sisi ni Waisraeli, si Waisraeli wa kiroho. Mungu alisema nini? Tusile chachu katika makao yetu yote. Kwa nini? Mungu alifahamu kama tutakula chachu, uwezo wa kufanya maamuzi ungelipungua. Tusingetambua kati ya jema na baya, tusingetambua. Kwa hiyo Mungu akawa ametoa pia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hii ilikuwa ni kuwakumbusha Waisraeli kwamba Mungu kamwe hataki dhambi katika maisha yao, sababu chachu ndiyo ambayo inamzuia mtu kutambua kati ya jema na nini na baya. Kwa hiyo chachu ilikuwa inashusha kiwango cha watu wa Mungu cha kuelewa sheria ya Mungu, na watu walikuwa hawako tayari kusikia kweli inapotolewa. Sikiliza mpendwa, na Yesu hili aliliweka wazi kabisa wakati wa nakaribia kujitoa, aliwaambia kina Petro, muandalie nini? Muandalie mikate isiyotiwa chachu, ambayo ndio ilikuwa meza ya Bwana. Kwa meza ya Bwana. Hii ni kidhihirisho kwamba Kristo alichokisema wapendwa hakibadiliki. 22 mstari wa 7. Maandiko yanasema kama ifuatavyo. 22 mstari wa 7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyofanyaje? Isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kula. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Yesu akawapa maelekezo. Pointi kubwa ilikuwa ni kuandaa Pasaka, na mikate ambayo iliandaliwa ni mikate ambayo haikuwa na chachu. Hii ilimwakilisha Kristo mwenyewe kama mkate wa nini? Kama mkate wa uzima. Hivyo na wafuasi wote wa Kristo, wote wa Kristo ni lazima wadumishe maisha yao ya kutokuwa na chachu, ya kutokuwa na dhambi, vitu vyote ambavyo vinaweza kuzuia tusiwaze mema, tusitende mema, yapaswa yaondolewe katika maisha yetu. Chachu haikupaswa itumike kwa watu wa Mungu. Na tunafahamu ya kwamba muujiza wa kwanza wa Yesu alikwenda akatengeneza juice ya dhabibu isiyokuwa na chachu pale Kana. Ulikuwa ndio muujiza wa kwanza. Ilikuwa ni kuashiria kwamba Kristo hakuhitaji watoto wake watumie chachu hata kidogo. Lakini pia wakati Kristo anakaribia kukata roho, walimletea sifongo yenye siki, na hii siki wapendwa, ilikuwa imetengenezwa na chachu au amira, ilikuwa iko mixed na amira. Walipomletea Kristo, alikataa kunywa kabisa ile siki. Kwa nini? Kama Yesu anasema, vitabu vinasema kwamba kama Yesu angelifanikiwa kunywa ile siki ambayo ilikuwa na chachu, asingefufuka milele, asingelifufuka milele, kwa sababu Kristo alitakiwa asiwe na chachu, maana yeye ni mkate wa uzima ambao hautakiwa kuwa na chachu, na mikate isiyokuwa na chachu ilimwakilisha yeye. Kwa hiyo kama angekunywa ile siki, mpendwa, mpango wa ukombozi usingelikamilika. Na sisi leo tuko wakati wa hukumu ya upelelezi, haitakiwi chachu kuonekana katika maisha yetu, la sivyo mpendwa, tutakaposimama kwenye hukumu ya upelelezi, wapendwa, majina yetu hayatafaa, hayatafaa. Na kama ikitokea umelala mpendwa, kwa sababu chachu kazi yake ni kuondoa ufahamu wa mambo ya kiroho. Ikitokea umekufa umelala, uwezekano wa wewe kufufuka wakati ufufuo wa kwanza ni mdogo. Hivyo Mungu anahitaji atueleze practically madhara ya chachu, ambayo ndio silaha ambayo shetani anaitumia sana katika saa za kufunga historia ya ulimwengu. Tunasema kwamba hatunywi pombe, lakini sisi tu walevi wa siku zote. Mathayo 27 hii inatueleza wazi kwamba Kristo, wapendwa, alikataa kabisa chachu siku hiyo. Mathayo 27:33. Hebu sikiliza alichokifanya wale askari wa Kirumi baada ya kumpa chachu, kumpa siki, Kristo alikataa. Sema kwamba Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Kristo hakutaka kunywa. Kwa nini? Kama angelikunywa asingefufuka, na mpango wa ukombozi, wapendwa, usingelikamilika. Kwa shetani anajua madhara ya chachu, anajua madhara ya mila, anajua madhara ya isti, kwamba yanafanya akili za wanadamu wasiwazi kati ya mema na mabaya. Yohana 19 imeeleza wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni siki. 19 mstari wa 28, maandiko yanasema kwamba baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwa huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo. Sifongo ni kama sponge iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Wanasema kwamba siki mara nyingi ilitumika kwa ajili ya kukata maumivu kwa waliokuwa wamesulubiwa. Kumbe siki ilitumika, ilikuwa na agent, sababu kazi ya mila ni kukata mawasiliano. Kwa hiyo siki ilikuwa ikitumika kwa wale waliokuwa wamesulubiwa, walipewa nini? Walipewa siki. Hivyo Kristo alikataa siki kwa sababu mpango wake wa ukombozi, yeye ulikuwa ni mkate usiotiwa chachu, hasingepaswa uchanganyike na hamila. Hivyo watu wa Mungu, huu ni mpango ambapo shetani anaufahamu vizuri, hivyo anatumia akili za wanadamu kuweza kuzirotesha, na neno la Mungu linapoletwa wasiweze kulipokea, wasiweze kabisa kusikia. Ndio maana leo ukweli unapohubiriwa watu hawako tayari, kwa sababu akili zimeshalemazwa na sumu ambayo shetani alipanga aitumie, ambayo ingeliweza kudhoofisha maisha ya watoto wanadamu. Wakristo lazima tujifunze kuacha mazoea mabaya, sababu tuko kwenye wakati mgumu. Watu watakaoshinda ni wale wenye akili safi tu. Sema, kwa sababu shetani wengi amewalevya kwa mvinyo, elimu mbaya, ulaji mbaya, dini. Kwa kutumia kanisa Katoliki tunatumia vyakula vilivyoandaliwa Vatican, any drink, viwanda ambavyo shetani kaviandaa vyote, lengo lake ni kumfanya mwanadamu aweze kuzoroteka. Na hili liko wazi kitabu cha Ufunuo sura 18. Chanzo cha ni nani? Chanzo cha haya wapendwa ni Vatican. Shetani mwenyewe ndiyo wakala mkuu, yeye ndiyo kiongozi. Ametumia Vatican kuzalisha makampuni, viwanda na kila kitu ambacho wapendwa, ndani yake hakuna wokovu wa mwanadamu, ila ni uangamivu tu wa roho ya mwanadamu. Lakini hivyo viwanda ndivyo ambavyo vinatuzalishia vyakula sisi Waadventista. Hivyo viwanda tutawezaje kupona? 18 nazungumza wazi kwamba huyo mwanamke, huyo Babeli ndiye ambaye amewalevya watu wote kwa mvinyo wa usherati wake. Mvinyo sio mafundisho peke yake, hata hizi elimu, hivi vyakula, kila kitu. Shetani kwa kutumia Babeli ameweza kudhoofisha ulimwengu, ameweza kudhoofisha wanadamu hata hawezi kufanya maamuzi. 18 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, Yohana anaandika na kusema kwamba baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngoma ya kila roho mchafu na ngoma ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Babeli huyo ameanguka, siku sio nyingi ataanguka. Maana kwa sababu gani? Sema kwamba kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wafanyabiashara wa nchi, viwanda vyote, sosi ni wapi? Sosi ni Vatican. Viwanda vyote sosi ni huko. Kila unachokiona wapendwa, sosi ni kwa shetani. Anasema kwamba Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Wapendwa, tunaitwa kutoka Babeli kiroho na kimwili. Tunaitwa kutoka Babeli, tunaitwa kuondoka kwenye utegemezi wa nini? Wa yisti. Tunaweza kuandaa vyakula pasipokuwa na yisti, tunaweza kuandaa vinywaji pasipokuwa na yisti, na hivyo akili yetu wapendwa itaweza kuwaza mema na mabaya. Tunaambiwa tokeni watu wangu, Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwani watu watakaodumu kuweko Babeli wakitumia hii sumu ambayo shetani ameiandaa kuweza kuangamiza watu, hatimaye mwisho wa siku watapokea mapigo saba ya mwisho. Nabii Ellen White anasema wakati wa taabu uko mbele yetu, hivyo Mungu anatamani awe na watu wenye akili timamu, watu ambao akili zao hazichagushiwa, akili zao hazijaribiwa, akili zao zinazowaza, zinazoweza kuchanganua kati ya jema na baya. Anahitaji watu hao ambao atawatumia wakati wa Loud Cry. Anahitaji watu hao ambao, mpendwa, hatimaye watatiwa mvua masika na kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kikristo. Hivyo wito wa Mungu ni kutoka kwake Babeli. Anaita watu wote watoke Babeli. Pambano Kuu, ukurasa wa 622. Ellen anasema kwamba wakati wa taabu mfano wake hauko. Anasema kwamba wake haukuwako, hivi punde utakuja juu yetu. Anasema tunahitaji uzoefu, we need experience, ambayo hatunao sasa na ambao wengi ni wavivu mno kupata. Mara nyingi ndivyo mambo yalivyo, ya kwamba taabu inayotarajiwa huonekana kuwa ni kubwa kuliko ilivyo sasa. Lakini Ellen anasema kwamba lakini jambo hilo si kweli kuhusu hatari kubwa iliyo mbele yetu. Anasema maelezo ya wazi kabisa hayawezi kukifafanua kiwango cha ukubwa wa mateso hayo. Hivyo watatakiwa watu wenye maamuzi sahihi tu kwenye wakati unaokuja. Pasipo hivyo, wengi wanakwenda kumsujudia mnyama pamoja na sanamu yake. Kwa nini? Kwa sababu watu wenye akili timamu wataondoka kwenye mifumo yote ya Babeli kabla hawajachelewa. Mifumo yote ya Babeli aliyoianzisha, mifumo ya elimu yote, mifumo ya kuuza na kununua, kabla muda haujaisha watatoka. Kama hawatatoka, mpendwa, Babeli inapoanguka wataanguka pamoja na Babeli. Na watu ambao wana maamuzi yaliyo sahihi, wapendwa, ni wale tu ambao wataacha kutumia sumu hii, akili zao zitakuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Wanaweza kuwa na maamuzi yaliyo sahihi, lakini sasa kweli inapowasilishwa watu wanapinga. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ni walevi. Kitabu PK ukurasa wa 626, Ellen anasema kwamba Wakristo wangekuwa wanajiandaa kwa kile kitakachopata ulimwengu huu hivi karibuni kwa mshangao mkubwa mno kwao. Wakristo. Na maandalizi hayo yangefanywa kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kuyafanya maisha yao kupatana na amri zake. Unawezaje kujifunza neno la Mungu wakati huo akili yako haiko sawa? Unawezaje? Ndio na leo hii Wakristo hata hawana uwezo wa nusu saa tu kujifunza maandiko matakatifu. Akikaa kujifunza Biblia anasinzia, lakini akikaa kwa maburudisho yuko tayari kuangalia season baada ya season ya michezo ya kuchekesha na maigizo, lakini hayuko tayari kujifunza maandiko. Kwa nini? Kwa sababu ya sumu ambayo shetani alikusudia kuitoa kama silaha yake ya mwisho kwa ajili ya kuandaa watu na taabu iliyoko mbele. Biblia inasema kwamba Mungu anataka pawepo na uamsho na matengenezo. Hivyo Mungu anahitaji watoto wake wawe na uamsho na matengenezo. Ujumbe wa afya wapendwa, lazima uwe ni ujumbe katika maisha yetu. Huu utatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kikristo, kwa sababu kila ambacho unakula ndicho ambacho ubongo wako pia unakilisha.
Damu ikiwa safi, ubongo unakuwa safi. Damu ikichafuliwa, wapendwa, ubongo lazima uchafuliwe, kwa sababu kwenye ubongo glucose, oxygen husafiri kwa njia ya damu. Kama damu ni chafu, mpendwa, damu kama iko na sumu, ubongo lazima una sumu na huwezi ukawaza mambo yaliyo mema. Ndio maana leo hii uovu ni mwingi sana. Jitihada kubwa ingetumiwa kuandaa watu kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Fundamental of Christian Education, ukurasa wa 336, Ellen anasema kwamba jitihada kubwa zingefanyika kuliweka somo hili mbele ya watu. Ukweli huu wa kutisha unapaswa kuwekwa sio tu mbele ya watu wa ulimwengu huu, bali pia mbele ya makanisa yetu, ya kwamba siku ya Bwana itakuja ghafla bila kutazamiwa. Anasema kwamba onyo la kutisha la unabii huu ni kwa kila mtu wapendwa, asiwepo hata mmoja anayejisikia kuwa yu salama mbali na hatari ile nini ya kugutushwa. Hakuna aliye salama. Waadventista kwamba sisi hatutumii pombe, huku natumia energy drink, huku natumia yogurt, huku natumia amila kwenye chakula. Nasema kwamba wewe hutumii pombe. Sema jitihada kubwa zifanyike kuliweka hili somo mbele ya watu, ya kwamba siku ya Bwana inakuja ghafla na watu hawawezi kufahamu kama Bwana anarejea kama akili zao haziwazi sawa sawa. Nabii wa Mungu anasema kwamba tafasiri ya unabii ya mtu awaye yote isiyopatana na maandiko isiwanyang'anye uhakika wa kuyajua matukio ambayo yanaonesha kwamba tukio hilo kuu limekaribia. Tafasiri yoyote ya mtu ya maandiko, wapendwa, isije ikatuondoa. Ukweli ni kwamba siku sio nyingi tutaingia kwenye taa. Sheria ya Jumapili iko mbele yetu, na watu wa Mungu wote ambao watakuwa hawajajiandaa hawatofaa kwenye jaribu hilo, kwa sababu akili zao haziko sawasawa, hawazi sawasawa, kwa maandalizi yao hayatakuwa sawasawa, watakataliwa, sababu kama jaribu tu la chakula limewashinda hawataweza kusimama kwenye tabu iliyoko mbele yetu. Hivyo Mungu anahitaji watu ambao watakubali kunyenyekea, watu ambao watakubali kujifunza, watu ambao watakubali kuyatoa maisha yao. Wanapopewa maonyo wawe tayari. Na watu hawa wapendwa, ni wale tu ambao watakubali kuacha chachu, watakubali kuacha chachu zote za kiroho na kimwili, na watu hao watafaa kwa ajili ya maisha milele, watafaa kwa ajili ya kusimama, watafaa, watatiwa muhuri. Na watu mpendwa, ndio ambao wataandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya loud cry. Pasipo hapo mpendwa, tutakuwa tunapasha viti joto, tutakwenda makanisani, lakini bado akili zetu zitakuwa hazijatakaswa na kweli. Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Neno haliwezi kutakasa kama akili yako mpendwa haiwazi sawa sawa. Mungu wa mbinguni atubariki sana, atusaidie na atuandae kwa ajili ya marejeo yake. Wakati tulionao mpendwa ni mgumu mno, unahitaji maamuzi magumu mno ya kufanya matengenezo, matengenezo ya afya yafanywe vizuri na watu waandaliwa kwa ajili ya marejeo ya nani? Kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Sababu pambano hili wapendwa, sio la nyama, pambano hili ni la kiroho. Hivyo kama hatutatambua hivyo, watu wengi watabaki kupambana na mambo ya kimwili, lakini roho zao hazitoandaliwa kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Hivyo tuna wajibu wa kutii hizi kweli kabla hatujachelewa. Shetani silaha yake kubwa ni kwenye chakula, ni kwenye ulaji. Hasa natamani kila mtoto wa Mungu awe na akili iliyolewa. Vyakula vyetu vingi hutumia chachu. Mungu alikataa chachu isiwepo, hasa wakati huu wa hukumu upelelezi. Wapendwa, chachu haipaswi kuwepo. Wakati ambapo wapendwa, tupo kwenye huduma ya upatanisho, Chachu wapendwa, hazitakiwi kuwepo. Lazima watu tuamke na tutii ujumbe huu kabla hatujachelewa. Mungu wetu atubariki sana na atusaidie basi kuelewa na tuweze kutii ujumbe huu kabla hatujachelewa. Pambano lililoko mbele yetu sio la kawaida, ni pambano kubwa mno ambalo watakaosimama ni wenye akili safi, wenye damu safi tu, wanaokula vizuri, wanaolisha miili yao vizuri. Hao ndio tasimama kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Mungu atubariki sana, tuweze kupata ombi tunapohitimisha ibada hii. Karibu sana. Rafiki yetu na Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunarudisha tena sifa na utukufu katika masaa haya. Umekuwa mwema na mwaminifu Yehova kwa kutufundisha somo hili ya kwamba shetani mpango wake ni kuwaingiza watu kwenye tabu, ni kuingiza sumu katika miili yao, ili neno linapotolewa wasiweze kulikubali, ujumbe unapotolewa wasiwe tayari kupokea. Hivyo Baba yetu wa mbinguni, tumesikia na tusamehe kama kuna sehemu tulikosea miili yetu kwa kuipatia vitu visivyofaa. Tusamehe, tufundishe, tutengeneze Yehova, tufae kwa ajili ya ujio wako. Namwombea mtazamaji na msikilizaji Yehova, anapofanya maandalizi haya Yehova, aweze kupata kibali machoni pako. Nami pia naomba Yehova niweze kupata kibali machoni pako, ikusudi Yehova utakapoita majina yetu katika hukumu ya upelelezi, Yehova haki yako ikatufunika na tukafae kuingia katika makao ya mbinguni. Tenda hivyo Yehova, ukituruhusu, penzi yako ikitimizwa Yehova, ukiruhusu tuweze kusimama hata wakati wa taabu iliyoko mbele yetu, tukiwa sehemu ya wale watu 144,000. Kusudi Yehova tuweze kushuhudia hatima ya ulimwengu. Tukapofika mbinguni Yehova, basi tuweze kutoa simulizi kwa wenzetu kwa yale ambayo Yehova alitukia. Hiyo inatakiwa kujikana nafsi mno na kukubali kutii maagizo yako, ndipo tutafaa tu kuwa sehemu ya ile namba ya 144,000. Hivyo Yehova, neema yako yatubidisha zaidi kutii ujumbe na kuikana dhambi. Tusaidie Yehova kushinda dhambi katika saa hizi. Imani yangu ni kwamba umesikia ombi letu na utajibu kulingana na fadhili zako, kwa jina lake Kristo, amen. Mungu wetu atubariki sana na asante kwa ajili ya kutoa wakati wako kusikiliza somo hili, na ombi langu ni kwamba Mungu wetu, kama utakuwa umenyenyekea kweli kweli na umemkubali kweli kweli na kutii maagizo haya, utaona mabadiliko katika maisha yako. Utashangaa kweli ambazo huzielewi, utazielewa. Mungu atubariki sana. Tutaonana panapo majaliwa. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Kumbuka kwamba mapambano bado yanaendelea.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse within. I have set my mind on sin-freeness, on